Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mbele ya JKT Tanzania, Young Africans mbele ya KMC, wapo kileleni kwa sasa. Wao wanakwambia hawashuki ng'o. GB 64, umewasikia wananchi
Nimewasikia hawashuki ng'oo, lakini ukimwona Yanga anaongoza basi Simba hajacheza.
wanasema hawashuki. Umeona Young Africans?
Simba hajacheza bado. Sababu wao wana mechi 4, wana point 10, sisi tuna mechi 3 point 9. Si umeelewa eh? Kwa hiyo bado sisi hatujacheza, sisi tuna mechi moja mkononi. Kwa hiyo tukishinda mechi yetu tunakuwa na point 12 kama kawaida. Tunakaa kileleni. Kwa hiyo tumempisha tu kwa muda. Katangulia kuomba mechi acheze ili apate kuongoza. Kwa hiyo ukimwona anaongoza, ujue si bado hatujacheza.
Mna imani mnakwenda kukaa kileleni GB?
Msimu huu kama tukilingana mechi na timu zote, Simba ni timu ambayo itakaa kileleni milele daima msimu huu. Hatuwezi kupoteza mechi msimu huu.
Kabisa. Mmejipangaje GB 64 katika hili?
Sio kujipanga tu mipango, ila aina ya timu tuliokuwa nayo. Sawa, aina ya timu tuliokuwa nayo, wewe mwenye shahidi, juzi uliona Simba ya mwaka huu ni tofauti na Simba zote. Simba ya mwaka huu una uwezo wa kufanya sabu 5. Mfano kama juzi imefanyika sabu 4. Si umeelewa? Yaani ile safu ya mbele yote imeondolewa, alafu ikawekwa mpya. Ikaenda katupa kitu. Umeelewa? Na ile tekniki ni mwalimu ameitumia hata mechi na Singizini kwao. Umeelewa? Walitolewa watu wanne wa juu wote, wakaingizwa wapya. Na ndo wale walioingia juzi, wakaenda wakatupa chuma tatu. Kwa hiyo Simba ina maana mwaka huu tuna kikosi kipana. Alafu kuna wachezaji mpaka sasa hivi hawajagusa pitch. Umeelewa? Na ni moto wa kuotea mbali. Kwa mfano kama yule Mleno wa Kiarabu, Mleno Mwarabu, ule Mleno wa Kikenya. Sawa, Mohamed Bajaber. Mpaka sasa hivi bado anaendelea na mazoezi, hajagusa pitch. Lakini angalia Simba moto wake ndo ule. Hivi akija naye akianza kucheza mechi, hivi itakuwaje? Kwa hiyo Simba msimu huu tuna timu ya wachezaji 30 ambao wote wanaweza wakakupa kitu kile kile. Ndio uzuri wa Simba mwaka huu. Ukimwona mwalimu mpaka anamweka sabu Jincha Zawa, top scorer. Mpanzu Kibisawala anamweka benchi. Jonathan Sowah anaanzia benchi. Si umeelewa? Hii Simba nafikiri Simba Alassane Kante, Kura Toure. Yaya Toure anaanzia benchi.
Alassane Kante ni nani?
Yaya Toure. Ile ni Yaya Toure piwa kabisa kuanzia body, typing style, nani playing style, aina ya mipira anayopiga ile mirefu.
Wewe GB ni mtu wa football, kwa nini unamfananisha na Yaya Toure?
Yule ni Yaya Toure kutokana na nini? Kutokana na aina ya mpira anaocheza. Si umeelewa eh? Kwani Yaya Toure si mtu wa West Africa bwana? Alassane Kante kwani nao kwa wapi? Si West Africa huko huko. Haya, ukienda kwenye mwili yule futi 6 na huyu futi ngapi? Futi 6. Hata body weight yake ukiangalia, umeelewa? Wanafanana kabisa, weusi, yani kila kitu. Si umeelewa? Hata aina ya mpira anaocheza, mipira mirefu anaopiga Yaya Toure ina tofauti gani na nani? Na Alassane Kante?
Ile ile.
Umeona ile mashine aliyopiga huku kana kumkuta Morris Abraham kule. Mita karibuni 70. Umeelewa? Sasa wachezaji hao nafikiri utawapata wapi? Lazima umfananishe na Yaya Toure. Huwezi ukafananisha na wachezaji wa sasa hivi, hawana nguvu ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kile ni chuma.
Sawa, GB 64 kumekuwa kuna kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi nyuma hatukupata kuzungumzia lile goli la Jonathan Sowah. Kelele nyingi kuhusiana na lile goli. Wengi wanasema ilikuwa ni offside. Najua wewe ni mtu wa football, umepata time ya kulirejea lile goli. Ni kweli ilikuwa ni offside, sio goli halali?
Lile kitaalam tunaita kile kilichofanyika pale, wale mabeki walifanya kitu kinachoitwa kitaalam deliberate save. Ukishafanya deliberate save, tafsiri yake ule mpira lazima utakuwa unafanya nini, ushaua offside tayari. Alafu uangalie ule mpira wakati unatoka offside inavunjika, wakati mpira unatoka kwenye mguu wa nani? Kwenye mguu wa Morris Abraham. Muangalie Jonathan Sowah alikuwa wapi wakati ule mpira unatoka kwenye mguu wa nani? Achana na wale kuugusa ule mpira. Ule mpira wakati unatoka kwenye miguu ya Morris Abraham. Delaying aloifanya ile ni delaying ya shule. Yaani ndio maana ukaambia Morris Abraham sio mchezaji wa kawaida. Yule ni Lamine Yamal wa Bongo. Yule ana hatari. Umeelewa? Ile delaying aloifanya, muangalie wakati ule mpira anaanza kuutoa kwenye mguu wake. So alikuwa wapi? So alikuwa mbele ya mabeki wa nini? Wa JKT Tanzania. Sema Kilichofanyika pale, spidi aliondoka nayo yule Jonathan Sowah wakati ule mpira uko njiani, baada ya wale wachezaji wawili kujigonga gonga, kuugusa, kutaka kuuzuia ule mpira, si umeelewa? Wakati mpira ule ulikuwa na vipimo tayari, ule mpira ukawa kama umechelewa kumfikia Jonathan Sowah, lakini tayari offside ilikuwa ishafanya nini? Ishavunjika, kwa sababu wale wameugusa, na hata hivyo mpira ulikuwa ushatoka kwenye miguu, wakati uko kwenye miguu ya Morris Abraham, yule yuko mbele ya mabeki, wakati mpira unatoka nendo anaingia kwa spidi. Kwa hiyo pale hakuna offside. Kwa hiyo yule spidi aliyotoka nayo alikuwa anajua ule mpira hautozuiwa na nani? Na wale mabeki. Kwa tafsiri yake angeenda nao, lakini baada ya wale mabeki kufanya delaying, sawa, ya ule mpira, ndio ule mpira ukachelewa kufika kwa Jonathan Sowah. Kwa hiyo pale hakuna offside.
Kwa nini watu wanalalamika sasa?
Wanalalamika kwa sababu walichokitarajia sicho. Wao walitarajia Jonathan Sowah hatofikisha goli 3, ndio maneno yao. Kwa hiyo hivi anavyofunga.
Inauma.
Alafu Yanga wana bahati mbaya sana na namba 3. Unakumbuka kipindi kile cha Bernard Morrison, si alikuwa anavaa jezi namba 3. Alikuwa akifunga tu Bernard Morrison wanakumbushia kesi kasi. Sema huyu Jonathan Sowah kwa sababu sio wa kwao na hakuna kesi, ndio anabakia kulalamika, wanadai goli lile offside. Lakini tayari katika zile goli 3 alizosema ataisha nazo Jonathan Sowah, ameshafunga goli ngapi?
Goli mbili.
Si umeelewa? Kwa hiyo kila mechi aliyocheza Jonathan Sowah, mechi moja hakucheza, Simba akacheza mechi 3. Moja Jonathan Sowah hakuonekana kabisa, lakini mechi mbili alizocheza zote amefunga.
Huyu mwamba mechi moja wastani wake ni goli moja.
Ni goli moja. Hata msimu wa mwaka jana mechi 13 goli 13. Ndio maana nakwambia msimu akicheza mechi 20 unajua ana goli 20. Yaani yule ndio top scorer wa msimu huu.
Huyu twende kwa upande wa pili hapa, kijana Morris Abraham amekuwa ni mwiba sana kwa timu pinzani mpaka kuna baadhi ya mashabiki wanafananisha na Lamine Yamal. Wewe ni mtu wa football, umemuonaje kijana?
Unajua yule mtoto mimi namjua tangu yuko mdogo. Kuna picha nitakuletea. Wakati mimi nacheza mpira kalikuwa kanatushangilia, kilikuwa kinakuja na babake. Babake Boban nimecheza naye.
Huyu Morris Abraham.
Babake yule tulikuwa tunamuita Boban. Yaani anafanana sana na Haruna Moshi huyo babake. Tumecheza naye. Sawa, wakati tuko Boban sio Boban huyu wa Simba.
Baba ni huyu.
Yeye tulikuwa tunamuita Boban kwa sababu aina ya mpira, yani staili yake, nywele zake, weusi wake anafanana sana na Boban. Kwa hiyo sisi Tabata kule tulikuwa tunachezea Tabata Future. Kwa hiyo na sisi Tabata Star. Kwa hiyo na sisi tukawa tunamuita Boban, ndio mwenye mtoto yule pale. Na nitakuletea picha wakati kipo kidogodogo tunacheza mpira, tumechukua kombe la mbuzi, Kimolisa Abraham kimekaa naye kimepiga picha. Kipo utakiona, nitakuonyesha. Nitaipost hiyo picha huko. Umeelewa? Nitaipost hiyo picha. Kwa hiyo yule mtoto, yani tangu yuko mdogo mdogo mpaka anafikia hivi, anakuwa matured sasa hivi. Ni mtoto ambaye ninamfahamu vizuri, yuko vizuri. Umeelewa? Yuko vizuri hata yeye mwenyewe. Siku ukipata bahati kuonana naye mwambie unalikumbuka striker la mauaji Hega. Mimi nilikuwa najulikana kama jina la Hega kipindi hicho.
Wewe maana striker la mauaji.
Mimi nilikuwa na hatari. Mimi ulikuwa ukiniacha na mabeki wawili mimi naenda kufunga. Sio ama striker wa sasa hivi mpaka kwenye sita ndo afunge. Mimi nilikuwa ukisikia kelele tu kuna mwamba mmoja anaitwa Msafiri Fija. Umeelewa? Ndo alikuwa namba 8 wangu. Huyu baba yake huyu Morris Abraham alikuwa namba 10 wangu.
Sasa tutarudi huko kwenye striker la mauaji. Huyu kijana kumfananisha na Lamine Yamal ni sawa?
Ni sahihi. Kwa sababu Lamine Yamal yeye anapiga mguu wa kushoto, lakini anatokea wapi? Anapenda sana kukaa upande wa kulia. Na akishaupata mpira basi anapunguza, anaingia wapi? Anaingia ndani. Kwa playing style yake ni Lamine Yamal mtupu au Messi. Yaani hawana tofauti.
Huyu aliyemuona, jicho lililomuona Morris Abraham, unaambia nini? Jicho lililomuona.
Crescence Magoli, Mungu amweke kwa muda mrefu ndani ya Simba. Huyu mzee sio mchezo. Ndio ilikuwa kipindi chake cha kama akiwa kama mwenyekiti wa nini? Wa usajili. Alimchukua yule kabla ligi haijaisha msimu wa mwaka jana, hata usajili haujulikani unaanza lini. Tulimchukua tukawa tumekaa naye, anatembea na timu, anafanya mazoezi na timu miezi mitatu nyuma kabla ligi haijaisha. Sema dirisha lilikuwa lishafungwa, ikabidi akae awe anafanya mazoezi na Simba. Sawa. Kwa hiyo alipoletewa kesi.
Tuendelee.
Umeona? Alivyoletewa yule mtoto, Mwalimu Fadlu Davids akasema huyu mtoto mimi namhitaji, mwacheni acheze na Simba mwakani tutafanya nini? Tutamsajili.
Kwa hiyo kamati ya usajili ya mwaka jana iliitendea haki kwa yule mtoto. Na yule mtoto mimi nilikuwa nawaambia katika sajili ambazo hamzimbi, ambazo mtakuja kuzimba baadaye, ni huu usajili wa nani? Wa Morris Abraham.
Zungumza mapema.
Nilizungumza mapema mno, yule mtoto anacheza mpira wa Ulaya. Kwanza akili yake, mimi niliongea naye sawa juzi hapo. Anakwambia mimi sina target ya kuchezea National, Mamelodi, si Wydad, mimi sitaki kucheza Afrika. Ningetaka kucheza Afrika nilipotoka Serbia ningerudi wapi? Lakini nimekuja Simba, najua Simba itani display kurudi tena wapi Ulaya. Sitaki tena Serbia, Sweden, Denmark. Nataka nikacheze mpira Spain, anataka akacheze mpira Ufaransa, anataka akacheze mpira Italy au Uingereza. Ndio target ya yule mtoto. Au Uturuki. Umeelewa bwana? Au Belgium. Ndio nchi tano anazihitaji. Kwa mimi namuona kabisa tutapata Samatta mwingine. Yaani huyu mtoto lazima.